Nichukue fursa hii baada ya ustadhi wangu kukukaribisheni, nami pia niongezee, tunakukaribisheni sana katika mji huu wa Kilwa, na kwa hakika tumefurahi sana kwa ujio wenu. Allah mwenyewe ndio anajua. Sheikh Hamisi, mzee wangu na kiongozi wetu, kwa muda mrefu tumekuwa tunawasiliana, lakini tulikuwa tunatamani ujio wako ufike Kilwa. Allah amekuleta, tunakushukuru sana. Lakini kaka yangu Sheikh Walidi, Sheikh wetu Sheikh Hamisi alikuwa anakutamani sana wewe uje Kilwa huku mara kwa mara, na sisi alikuwa anatuambia, lakini leo umefika. Baada ya kusema maneno hayo, nimuombe ndugu yangu hapa Fadilatul Ustadhi Mweleko awe ndio msemaji.
Niwakumbushe kwamba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye aliyetukusanya hapa, tukaacha mambo yetu, tukatumia gharama mbalimbali, tukiwa tumepapamba mahala hapa. Ana sahaba wake anaitwa Abdullah ibn Abbas. Huyu Abdullah ibn Abbas ni katika masahaba wadogo wadogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ilmu nyingi sana. Ukisoma taarikhi yake ana maajabu sana, hata ikawa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika kipindi ambacho yeye ni khalifa, basi ilikuwa akimshika mkono na kuingia naye katika mabaraza ya wakubwa, na wakubwa wenzie walipokuwa wanaulizana na kusema, inakuwaje unaingia na mtoto mdogo wakati sisi tumewaacha nyumbani rika lake? Alikuwa anasema kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Sasa bwana huyu mwenye historia ndefu, siku moja alisikika akisema maneno yafuatayo ambayo nami Allah akipenda utakuwa ndio ujumbe wangu kwa ardhi ya Kilwa, ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki, ardhi ambayo Uislamu ndiyo asili, ardhi ambayo walezi, wazazi waliotangulia Kilwa wameipika vizuri sana Kilwa, kiasi ambacho ardhi za pembeni zikisikia habari za Kilwa, kila mmoja anatafakari, laiti kama kungekuwa na uwezo wa kujinasibishia Kilwa angefanya hivyo. Ibn Abbas anasema katika moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtuma sahaba wake anaitwa Al-Walid ibn Uqba aende katika kabila moja maarufu linaitwa Banul Mustaliq. Alimwambia aende kukusanya zaka. Ya Walid, nenda kwa Banul Mustaliq kakusanye zaka. Banul Mustaliq walipopata taarifa kuwa Mtume amemwagiza kijana wake kwenda kukusanya zaka, wao walifurahi sana, wakaona alhamdulillah kwamba na sisi tunathaminika mbele ya Mtume Muhammad.
Hata akamwagiza mtu aje kukusanya mali zetu, inaonyesha pia na hata mali zetu ni za halali. Akaandaa sherehe kubwa ya kumpokea mgeni anayekwenda kukusanya zaka. Lakini tamaduni za wale watu ilikuwa wana tamaduni hizi za Wamasai, huwa wanatembea na silaha, panga, shoka, mikuki, ndiyo tamaduni zao. Kwa hiyo katika ile furaha yao na sherehe yao hawakuacha kuambatana na silaha zao, wanajiandaa kumpokea Alwalidu ibn Uqba. Alwalid akiwa anakaribia, akasikia sauti za panga zikigongwa juu, kaona mikuki ikiwa imenyanyuliwa juu. Akili yake ikamwambia, hii ni hatari, wale watu inawezekana wamekasirika kwenda kuchukuliwa mali zao, sasa wanataka kuniua. Akili ikamwambia arudi nyuma, akimbie. Banul Mustaliq wamejiandaa kumpokea yule bwana, amekimbia. Alivyokimbia akarudi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, inna banil Mustaliq manau zaka wa aradu an yaktuluni. Banul Mustaliq wamekataa kutoa zaka, lakini sio hivyo tu, wametaka kuniua, nami nimekimbia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikasirika sana. Kwa nini Banul Mustaliq wamefanya hivi? Kwa nini wanataka kumuua kijana niliyemuagiza? Ni lazima niandae kundi maalum nikawapige na kuwashikishana. Banul Mustaliq wao wanaulizana, kwa nini yule mjumbe karudi? Bila ya shaka kipindi anatukaribia kutakuwa kuna mjumbe mwingine ametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amdiriki njiani, amrudishe. Huenda kuna kosa tulilolifanya. Kwa hiyo mali zetu zikaonekana kwamba hazina thamani. Nini tufanye? Mtume anatafakari aje kuwapiga, na wao wanatafakari kosa gani walilolifanya. Kipindi Mtume anatafakari kabla hajachukua hatua, Banul Mustaliq wakaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usitoe dogo hilo. Mwambie yule pale arekebishe na sauti na mwangwi.
Walipofika wakamwambia, qad balaghana anna rasulan min indika qad rajaa min nisfi tariq, zimetufika habari mjumbe wako amerudi njiani, nasi tunaogopea anna ma raddahu kitabun min indika lighadabin ghadibtahu alaina, sisi tuna wasiwasi sana ya kuwa itakuwa ujumbe wako ndio uliomrudisha, na si kwa sababu nyingine, yawezekana umetukasirikia, kuna kosa tumelifanya, nasi naudhu billahi min ghadabihi wa ghadabi rasulihi, tunaogopa sana hasira za Allah na tunaogopa hasira za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipopata habari ile Nikabaini kwamba nimechanganyiwa taarifa, na nilikuwa tayari kutaka kupigana na watu, kugombana na watu, hali ya kuwa hawana kosa lolote. Allah akamteremshia aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, ameweka an, ameweka in, kwa kuwa kuna wanafunzi wenzangu wa Ihya tunaijua hii in lishak. Kwa kuwa nyinyi waumini, si rahisi sana mtu yoyote akaweza kuzivuruga akili zenu kiasi mukaweza kuvunja mshikamano wenu wa awali uliokuwa kati ya mwalimu na mwanafunzi wake, uliokuwepo kati ya rafiki na rafiki yake, uliokuwepo kati
Nao na atuepulie changamoto zake. Kwa hakika tumebahatika kuwa yaliyotangulia kusemwa na waliosema miongoni mwa mashehe zetu, wallahi ndoo imejaa ile ndoo. Ukiongeza chochote ni sawa na kutaka maji yamwagie tu, na kwa huleti manufaa, unaleta hasara ya maji kumwagika. Sababu kadri ukiongeza, basi ndivyo yatakavyomwagika yale maji. Yaliyozungumzwa yametosha sana. Basi kama lipo la kupigia mstari ni kuzingatia yale ambayo yamo katika falsafa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana alipotuambia jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue, badilika, acha mazoea, kwa sababu katika kule kujitambua utapelekea pia kumtambua Mola wako. Anasema sahaba mkubwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, man arafa nafsahu arafa rabbah. Haya ni maneno ya Sayyidina Ali. Anayejitambua atamtambua Mola wake, na ukimtambua Mola wako utamchunga kwa kila jambo lako, na utamchunga Allah popote pale ulipo. Na ukimchunga Allah popote pale ulipo, utakuwa umeifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote ulipo. Kumcha Allah ni kumchunga Allah. Ukimchunga Allah unakuwa tayari umejitambua na umekaa katika mstari unaotakiwa. Lakini unatakiwa pia kubadilika, ubadilike, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mmoja anasema indeed Allah will not change, na akarudia Allah will not change, Allah hatobadili, Allah hatobadili yale yaliyo kwa watu, mambo yao, hata mpaka wao wayabadili walio nayo. Kwa hivyo mabadiliko yanaanzia kwako, usiyatafute mahala pengine. Nataka kubadilika, basi elewa mabadiliko yanaanzia kwako. Na ukitambua mabadiliko yanaanzia kwako, basi kila siku utawahi katika kufanya mema, utafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanamridhisha, yale anayoyataka. Lakini acha mazoea, acha mazoea. Kule kuacha mazoea ni msisitizo wa kutilia mkazo kule kujitambua na kule kubadilika. Ili kutimie, basi ni lazima yale uliyoyazoea yasiyofaa uyaache. Ukiyaacha utakuwa umejitambua, na ukiyaacha utakuwa umebadilika. Yaache uliyoyazoea. Hata wale waliozoea pombe na kamari waliulizwa pia, fahal antum muntahun? Ni msisitizo wa kuyaacha yale waliokuwa nayo. Kwa hivyo jambo hili kwa hakika yaliyosemwa yalikuwa yametosha sana sana sana, lakini tusisitize tu kwamba hii dini yetu, dini ni tabia, dini yote hii. Na amesema mmoja wa wasemaji aliporejea, innama bu'ithtu, nasema innama bu'ithtu muadiban wa mualliman, lakini sawa, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si jingine nimetumwa kukamilisha tabia njema. Na kule akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sasa dini ni tabia, na dini maana yake unayo tabia njema. Kama huna tabia njema, basi huna hadhi ya kusema nina dini. Na dini maana yake una tabia njema. Tutaiangalia ile dini yako katika kile kinachoitwa tabia njema, kwa sababu ndicho ambacho Mtume ametumwa nacho, na kinyume chake ni yale aliyosoma Ahmad Shauki, wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'ataman wa awila, watu wakipatwa katika tabia zao wakawa hawana tabia njema, basi wafanyieni vilio na matanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.